Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Msafiri Marijani amesema serikali tayari imeshaagiza kifaa hicho kilichobainika kinachojulikana kwa jina la X-ray tube ambacho kitagharimu zaidi ya dola za Kimarekani 65,000.
Kweli kwamba mashine ya uchunguzi kwa njia ya picha, CT scan, iliharibika mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu 2018. Kwa hiyo huduma za CT scan zimekuwa zimesitishwa kwa muda wa mwezi mmoja hivi sasa. Na mafundi wa mashine walikuja kutoka Dar es Salaam, wakagundua kwamba kuna kifaa kimeharibika kinaitwa X-ray tube. Hichi kifaa X-ray tube gharama yake ni dola za Kimarekani 65,000. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano na serikali na bahati nzuri serikali imeshalipia manunuzi ya hicho kifaa,
Amesema kwa sasa wagonjwa watakaohitaji kutumia kipimo hicho wanatumia kipimo cha dharura MRI, hasa kwa waliokuwa wagonjwa mahututi kama waliopata ajali, na kuongeza kuwa mashine ya X-ray na ultrasound zinafanya kazi kama kawaida.
hasa wale ambao wamepata ajali labda na wameumia maeneo ya kichwani, hasa sehemu za ubongo ambazo CT scan kwa hakika huwa inatusaidia sana kujua nini kinaendelea. Kwa dharura tumekuwa tunajitahidi kutumia mashine nyingine ya MRI ambayo nayo inatusaidia kidogo kwa wale wagonjwa ambao wa dharura.
Hata hivyo, Dr. Msafiri amewasihi wananchi kuwa na subra wakati serikali ikiendelea na jitihada za kumaliza tatizo hilo. Nikiripoti, mimi ni Afua Hamad wa ZBC.